Letu. Ni kweli kabisa. Kwanza kabisa na mimi nichukue fursa hii kuwashukuru viongozi wetu wa nchi yetu pendwa Tanzania, tukianza na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi kwa kutuongoza katika nchi ambayo neema, amani, usalama umekuwa ukitawala zaidi. Mungu awape afya njema, siha viongozi wetu hawa, lakini pia na wasaidizi wao wote, wale wa karibu zaidi, lakini pia na wale wengineo, na sisi wananchi kwa ujumla. Ndugu mwenyekiti wa Kamati ya Mapinduzi, ndugu wajumbe, ndugu katibu, lakini pia na wajumbe tulioko hapa na baadhi ambao hatuko hapa. Ni kweli kabisa sasa tunakwenda katika msimu wa 14 tangu mashindano haya ya Kombe la Mapinduzi kuwa yako chini ya kamati maalum ambayo iko chini ya serikali, kwa maana ya kuwa chini ya wizara yenye dhamana ya michezo. Sote tunafahamu kuwa hapa tulipofika sasa tunakwenda katika miaka 61 tangu kufanyika kwa mapinduzi matukufu ya Januari 12 1964. Tunashukuru na sote tunafahamu kuwa kwa kipindi sasa, kama tulivyosema, tangu kuanzia mwaka 2011 wizara yenye dhamana ya michezo inategemea iko upande gani, lakini kwa sasa hivi tunaita Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Kwa mwaka huu tayari ilishaunda kamati ya Kombe la Mapinduzi na kamati hiyo tayari ilishazinduliwa rasmi, lakini hali kadhalika mbali ya kamati kuu hiyo kuna kamati ndogo ndogo zikiwemo kamati ya fedha, kamati ya ulinzi na usalama, kamati ya ufundi, kamati ya itifaki na mapokezi, lakini pia kamati ya habari na hamasa. Kamati hizo zote tayari zimeshateuliwa na baada ya muda si mrefu, na baadhi kwa kweli zimeshaanza shughuli na baadhi zimo katika kuendelea. Kwa hiyo sote tunafahamu kuwa muda wa mashindano umewadia na kamati inapenda kujulisha umma wa Zanzibari, umma wa Watanzania, umma wa wananchi wa Afrika Mashariki na wananchi wote popote pale walipo, wapenzi wa mchezo huu wa football, kuwa sasa shughuli imeanza na tayari kwa asilimia kubwa, kama ni maandalizi basi tayari yalishatimia. Kilicho sasa ni kuanza tu, maneno ya vijana kama mnavyosema wenyewe, basi kile kipenga cha kuanza shughuli ndio inapigwa sasa. Tunashukuru sana, kama tulivyosema awali, jitihada kubwa zinazofanywa na viongozi wetu wakuu wa nchi akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, hali kadhalika na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi katika kuimarisha miundombinu mbalimbali ikiwemo miundombinu ya michezo, ikiwa ni pamoja ile ya viwanja vya mpira wa miguu, mchezo ambao sote tunafahamu mbali ya kuwa ni mchezo mkubwa lakini kwa dunia, lakini hata hapa nyumbani kwetu umekuwa ni mmoja kati ya mchezo ambao unaopendwa sana katika nchi yetu. Hivyo basi sote tunafahamu na tunaelewa kuwa katika kuboresha michezo hiyo na shughuli hiyo, nchi yetu Tanzania, kwa maana ya kuwa kwa upande wa Tanzania bara na upande wa Tanzania visiwani, lakini pia nchi za Afrika Mashariki, tunafahamu waandishi wa habari, lakini pia na wanamichezo wote wapenda mchezo huu wa football, kuwa nchi za Afrika Mashariki kwa maana ya kuwa Tanzania, Kenya na Uganda zimeteuliwa kuwa wenyeji wa mashindano ya AFCON kwa mwaka 2027. Lakini pia katika kufanya hiyo AFCON ya 2027, Nchi zetu hizi pia zimepewa jukumu la kuandaa michuano ya CHAN kwa mwaka 2025. Kwa hivyo, katika kuzingatia hilo, viongozi wetu wa juu kabisa wa serikali wameona kuwa kuna haja kubwa sana kwa kutokana na hali halisi ilivyo kwa mwaka wa 2025 ambapo michuano hiyo ya CHAN itafanyika Tanzania, na bado tuna imani kubwa Zanzibar itakuwa ni miongoni mwa viwanja vya Zanzibar itakuwa ni miongoni mwa viwanja ambavyo michuano hii ya CHAN itafanyika. Kwa hivyo, pamoja na hilo, imeamuliwa kwa makusudi mazima kwa msimu huu Kombe la Mapinduzi kwa msimu wa 2025 litashirikisha timu za taifa badala ya ile tuliyozoea ya timu za vilabu. Hii ni miongoni mwa sababu za kuwapa timu zetu, kama tunavyofahamu kwa upande huu Tanzania, Uganda ni miongoni mwa nchi ambazo tayari zimeshafuzu, lakini pia tuna imani kuwa baadhi ya nchi aidha Sudan, Ethiopia hata na Rwanda huenda nao wakawemo miongoni mwa nchi hizo. Lakini kwa sasa hivi nchi ambazo zitakuwepo tuna uhakika Kenya, Uganda na Tanzania, lakini pia na wenyeji Zanzibar. Miongoni mwa sababu wa kufanya hii ni kuona kuwa kuna haja kubwa sana kuzipa timu zetu hizi mazoezi, lakini pia kuwapa walimu na wachezaji fursa ya kujipima na wao kuona kuwa shughuli inakwenda vipi. Kwa hivyo pia tukumbuke kuwa timu yetu ya Tanzania kwa maana ya kuwa Taifa Stars imefuzu kushiriki katika mashindano ya mataifa ya Afrika ya mwaka 2025 kwa maana ya kuwa AFCON 2025 atakayofanyika kule nchini Morocco. Kwa kuzingatia umuhimu wa mashindano ya CHAN 2025 na AFCON 2025, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kupitia kamati ya uratibu wa mashindano haya, yaani kamati ya Kombe la Mapinduzi, na kwa mashirikiano ya bega kwa bega na wadhamini wetu wakuu zaidi Azam Media, imeona kuwa kuna umuhimu mkubwa wa kuyatumia mashindano ya Kombe la Mapinduzi 2025 kuzipatia baadhi ya timu shiriki hususan zile kutoka katika ukanda wetu huu fursa ya kupata mazoezi ya kimashindano ili kuwajenga wachezaji muunganiko ulio imara zaidi, na pia kuwapa fursa walimu wa timu hizo kuona kuwa na kuwaona wachezaji wao kwa imara zaidi. Hivyo, kwa kuzingatia maelezo hayo, kwa mwaka huu tunarudia tena kuwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imeamua kuyaimarisha zaidi mashindano ya Kombe la Mapinduzi, MapinduziCup 2025, na kuyafanya ya kimataifa zaidi kwa kushirikisha timu za taifa za wakubwa, kwa maana ya kuwa senior national teams. Kwa kuzingatia muda na ukubwa wa timu zetu, imeamuliwa kuwa nchi sita ziwe ambazo zitakuwa katika michuano hiyo. Mashindano hayo ya mwaka huu yamepangwa kuanza tarehe 3 Januari 2025 na fainali zake zitachezwa tarehe 13 Januari 2025. Kabla ya tarehe hiyo, kutakuwa na siku maalum ya kufanya draw ya makundi ambapo umma utajulishwa mahali, siku na tarehe ya draw hiyo, na itategemewa kurushwa mubashara au moja kwa moja na Azam Television. Kama nilivyoanza kuvuma huko mapema, imevuma sana matangazo kuwa kabla ya mkutano wetu huu kila mmoja alikuwa, nafikiri tulio wengi tulianza kupata tetesi za hapa na pale, na kama tunavyofahamu shughuli zetu hizi za mambo ya football au mambo ya michezo mara nyingi inakuwa ni shughuli ambazo hazina siri kubwa sana. Kwa hivyo ni kweli kutokana na hali ya miundombinu tulionayo, kama tunavyojua Kiwanja chetu cha Amani, kwa maana ya kuwa New Amani Complex, kiko katika matengenezo, na matengenezo hayo ni kwa ajili ya kuimarisha nyasi kutoka ile nyasi bandia iliyokuwepo kuifanya nyasi ambayo itakuwa ni bora zaidi, kwa maana ya kuwa nyasi yenye mchanganyiko mkubwa, au kwa jina ya Kiingereza, kwa lugha ya Kiingereza tunaita hybrid. Kwa hivyo hilo jambo lipo katika sasa hivi linaendelea na linafanyika. Kwa hivyo kutokana na shughuli hiyo, Kombe la Mapinduzi au MapinduziCup2025 linahamia rasmi kisiwa cha marashi ya karafuu, kisiwa cha Al Jazeera, kisiwa cha kijani, kisiwa chenye kila aina ya neema, kwa maana ya kuwa kisiwa cha Pemba. Kwa hivyo Kombe la Mapinduzi 2025 itakuwa Gombani Pemba, ndio uwanja rasmi ambao utatumika. Kamati imekuja na kauli mbiu yake inasema kuwa Pemba Kinawaka, Gombani kinawaka. Kwa hivyo mashindano haya ya mwaka huu yatakuwa maalum, yanatarajiwa kuwa na mvuto na hamasa kubwa, na kwamba kutakuwa na mambo mengi mazuri ambayo kabla ya hapo yalikuwa hayajawahi kushuhudiwa. Kwa hiyo tuna imani kuwa, na kama tunavyofahamu kuwa kiwanja cha Gombani nacho kiko katika matengenezo makubwa na kinatarajiwa kufunguliwa rasmi. Kwa hivyo nayo pia kama tulivyofungua mwaka jana New Amani Complex, tunatarajia kuwa na Gombani nayo itakuwa ya aina yake na wenye mvuto, wenye hali ya kuvutia zaidi. Kwa katika kunogesha mashindano hayo, kamati kwa kushirikiana na wadhamini na wafadhili tofauti imejipanga kufanya mashindano yatakayofurahisha watu wa rika zote na wapenzi wote wa mpira wa miguu na hata wale wasiokuwa wapenzi wa mpira wa miguu. Basi mwaka huu nao pia tunaamini watakuwa ni miongoni mwa wale ambao tutashirikiana nao katika kuona kuwa tunakwenda katika shughuli yetu hii, kwa maana tukiwa na ladha ya aina yake, vionjo vya aina yake na furaha yote kwa watu wote. Hakika yatakayokuwa Pemba si ya kukosa. Ewe Mzanzibari, ewe Mtanzania, ewe wa Afrika Mashariki, andaa ratiba yako kwa uhakika. Tarehe za mashindano tayari tumeshazitoa. Ujipange baina ya tarehe 3 hadi tarehe 13, basi siku 10 hizo uhakikishe uko katika kisiwa cha Pemba. Pia kabla sijazitaja timu shiriki, naomba kuchukua fursa hii kushukuru na kuipongeza Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ya awamu ya 8 chini ya uongozi wa jemedari kiongozi wetu, rais wetu mpendwa. Lakini pia sote tunafahamu na tunajua mwana michezo mahiri, tuliona video yake wakati ule wa uzinduzi wa uwanja, lakini pia uzinduzi wa jezi. Kwa hivyo hii pia itakuwa ni fursa muhimu kwa Wazanzibari kuiona jezi yao mpya ya timu ya taifa, yaani ya Zanzibar Heroes, ikivaliwa rasmi katika mashindano. Kwa hivyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa uongozi wake imara, kwa kuimarisha miundombinu, lakini pia miundombinu hiyo ya michezo, lakini pia kukuza vipaji vya wanamichezo, ikiwa pamoja na viwanja, pamoja na ujenzi wa viwanja vya michezo. Kama tunafahamu kuwa kuna viwanja ambavyo vinakuja katika wilaya zote za Unguja na Pemba, hali kadhalika madhali zipo katika wilaya, maana yake na mikoa nayo itakuwa hivyo. Katika hilo sote tunafahamu na tunakiri kuwa hatuna cha kumlipa zaidi ya kumwombea dua njema, kumwombea afya njema, umri mrefu wa ziada na rehma kutoka kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, ili aweze kutekeleza majukumu yake yeye binafsi, lakini pia na wasaidizi wake wote. Kamati pia inapenda kuwashukuru sana wadhamini wa mashindano haya ambao ni pamoja na Azam Media, NMB Bank, PBZ Bank, Mfuko wa Taifa Hifadhi ya Taifa ya Jamii Tanzania NSSF, Shirika la Bima Tanzania NIC, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, Lakini pia bila kuwasahau Mwanamke Initiative, Crown Media, hali kadhalika wadhamini na wafadhili wetu mbalimbali ambao tumekuwa tukifanya nao kazi hapa. Lakini pia tunaomba tuwashukuru sana wadhamini wa tukio hili la leo, Mnazi Company, na tuna imani kuwa leo haitokuwa mwanzo, lakini tutakuwa na nyinyi katika shughuli zetu kule tunakokwenda na katika mambo yetu mbalimbali. Kamati inatumia fursa hii kuwatangazia na kuwaomba pia watu mbalimbali, makampuni mbalimbali, wafanya biashara, taasisi mbalimbali, ziwe za kibinafsi na zile za umma, Zanzibar, Tanzania na popote pale walipo, kutumia fursa hii katika kudhamini, kufadhili, lakini pia kuja kushirikiana nasi na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar katika kuimarisha na kuona kuwa michuano hii ya Mapinduzi Cup inakwenda katika hali na hadhi ile ambayo inayostahiki zaidi. Kamati imeahidi kuwa itampa mdhamini na kila mshirika haki stahiki ya kumtangaza katika kila tukio linalohusu mashindano haya, ikiwa ni pamoja na kupata fursa ya kusikika, kuonekana kupitia kwa mshirika mkuu wa matangazo ambaye ni Azam Media. Kamati pia inatoa shukrani za dhati kwa vyombo vya habari na waandishi mlioko hapa, lakini pia na wale ambao hawako hapa, kwa mashirikiano makubwa mnaoipatia kamati, lakini pia kuwaomba kuendeleza mashirikiano haya kwa muda wote, kabla, wakati na baada ya mashindano yetu haya. Kama ilivyokuwa kwa mwaka jana, kutakuwa na zawadi mbalimbali ambazo zitazawadiwa kwa timu bingwa, makamu bingwa na pia wachezaji mmoja mmoja katika vipengele tofauti tutakavyotangaziana hapo siku za baadaye. Lakini pia tunaomba tu bado tuseme zawadi ya mshindi wa kwanza iko pale pale kama ilivyokuwa mwaka jana, kwa maana ya kuwa milioni 100 ya Kitanzania. Aidha, uchezaji wa mashindano haya, timu zitakuwa katika makundi au magroup, na baadaye washindi kutakuwa na nusu fainali, na baadaye tutakuwa na fainali yetu ambayo itakuwa siku ya tarehe 13 kama ilivyo ada. Kwa hivyo baada ya hayo yote, naomba kutaja timu shiriki ambazo zimetuhakikishia na zimekubali ushiriki. Timu mwenyeji, timu ya taifa ya Zanzibar almaarufu Zanzibar Heroes. Timu mwenyeji pacha, timu ya taifa ya Tanzania Bara almaarufu Kilimanjaro Stars. Lakini pia tutakuwa na timu ya taifa ya Kenya maarufu Harambee Stars, timu ya taifa ya Uganda maarufu The Cranes, lakini pia tutakuwa na timu ya taifa ya Burundi na hali kadhalika na timu ya taifa ya Burkina Faso, Burkina Bay. Ama baada ya hapo niseme asanteni sana kwa kunisikiliza. Shukran, karibuni Pemba, Gombani Kinawaka, Mapinduzi Cup 2025. Asanteni sana.